Magufuli katika nyayo za viongozi watakatifu, uongozi unaomtegemea Mungu. Tanzania tumewahi kupata rais ambaye si tu alihubiri kwa matendo, bali pia kwa imani. Dr. John Pombe Magufuli katika nyakati nyingi alilitaja jina la Mungu mbele ya taifa, akiongoza kwa unyenyekevu wa kiroho na msimamo wa imani. Lakini huu ni upekee wake binafsi au amefuata nyayo za viongozi waliowahi kuongoza mataifa kwa maelekezo ya Mungu, viongozi wa Biblia waliomtanguliza Mungu katika uongozi. Musa kutoka Misri, kiongozi wa imani na sheria, aliongoza taifa la Israeli kutoka utumwani Misri kwa maagizo ya Mungu. Hakuwa na sera za kibinadamu, alisimama mbele ya Mungu kila mara kupata maelekezo. Ufanano na Magufuli, kiongozi aliyekuwa na nidhamu na mfuatiliaji, aliyetaka watu waishi kwa heshima na sheria, kama Musa alivyojenga taifa kwa sheria. Daudi, mfalme mwenye moyo wa Mungu, aliyepakwa mafuta akiwa kijana, lakini alingoja kwa subira. Alipoingia madarakani hakusahau kumtumikia Mungu. Aliimba, aliombea taifa na alipokosea alitubu kwa unyenyekevu. Ufanano na Magufuli, Daudi alikuwa mnyenyekevu kwa Mungu kama Magufuli alivyokuwa na moyo wa kusema tumtegemee Mungu. Yosia mfalme wa Yuda aliyerejesha ibada ya kweli, Wafalme sura ya 2 mpaka 22. Alipopewa uongozi akiwa kijana, alikuta taifa limepotoka. Alisoma maandiko ya sheria mbele za watu wote, akaamuru maombi na urejesho wa hofu ya Mungu. Ufanano na Magufuli, aliamsha taifa, alifanya maamuzi magumu kwa misingi ya maandiko kama rais. Magufuli alisisitiza maadili, maombi na uadilifu. Tunaangazia viongozi wa historia waliotanguliza neno la Mungu. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, alikuwa Mkristo na aliamini maadili ya jamii ni sehemu ya maendeleo. Ingawa hakuhubiri hadharani kama Magufuli, alisisitiza heshima, usawa na utu wa watu, akisema, siungi mkono dini yoyote kuwa juu ya nyingine, lakini sioni maendeleo bila maadili ya Mungu. Abraham Lincoln, rais wa Marekani miaka ya 1861 mpaka 1865, aliongoza vita vya kuikomboa Marekani dhidi ya utumwa. Alijulikana kwa kusoma Biblia na kuomba kabla ya maamuzi makubwa, akisema, Mungu yuko upande wa haki, nami nataka kuwa upande wa Mungu. Haile Selassie wa Ethiopia, mfalme Mkristo aliyesimama kidete kutetea uhuru wa nchi dhidi ya uvamizi wa Italy. Alijenga taifa kwa misingi ya Biblia na aliheshimiwa hata na viongozi wa kiroho duniani. Magufuli aliendeleza urithi wa uongozi wa kiungu. Magufuli aliingia katika historia ya viongozi waliotanguliza jina la Mungu katika tamasha la Dodoma, bungeni na hata misibani au maadhimisho, jina la Mungu alikukosekana mdomoni mwake. Kama Musa, Daudi, Yosia na hata Lincoln, Magufuli aliamini kuwa Mungu ndiye mwongoza taifa. Nukuu maarufu ya Magufuli ni ile inayosema kuwa Tanzania tusiogope, hii nchi ni ya Mungu na imebarikiwa kwa utajiri. Tumuombe Mungu na tutashinda. Huyu ni Magufuli. Je, wewe ni nani? Mpaka wakati mwingine, jina langu naitwa Beni Maarifa.